Brother, yani bora kule tulikotoka kuliko hapa tulipofika. Yani hapa naona pana mauzauza ya ajabu sana. Kwa sababu gani? Juzi nimelala, nimetandikwa viboko huku mgongoni kote huku nakwambia. Yani nimeamka ile asubuhi, kila nikifanya hivi mgongo unauma.
Ni kweli kabisa mdogo wangu, mauzauza yapo, lakini kwamba ni miji ya watu hii tumeikuta. Hatuwezi jua hapo nyuma kulikuwa na kitu gani, kwa sababu ndoto za ajabu ajabu naziota, vile vile vitu yani ambavyo havieleweki. Kwa hiyo hatuwezi jua kwamba yule mwenyewe mwenye huu mji aliweka kitu gani. Ndio maana mpaka leo labda sisi vinatutesa. Lakini mdogo wangu, swala hili naomba nikwambie kitu kimoja. Nitapambana kujua jinsi gani ambavyo nitalimaliza.
Unajua hatuna amani. Yaani kama mimi kabisa wananionea sana.
Ni kweli, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinachoshindikanika chini ya jua. Kama kuliwezekana ikawa hivyo, leo hivi vinatutesa, basi itawezekana pia kuondoka.
Ila mimi leo brother, silali humu ndani. Bora nikalale huko nje.
Wewe mwanamume, vitu kama hivi ni vitu vidogo sana, inabidi upambane, usiwe na uoga huo.
Sawa. Ila mimi leo nitachelewa kulala. Kwa sababu gani? Nikilala mapema watanichukua tena kunilimisha. Nitaamka asubuhi umo magimbi.
Haina haja ya kuogopa, wote tunalala humu ndani, ila tu cha msingi nitapambana mpaka hili swala linakwisha.
Kwa ina maana leo nilale.
Wote tunalala humu humu.
Ila basi mimi nitachelewa chelewa kidogo. Hata kwenye saa 8 8 hivi saa 9 bora nilale muda huo.
Okay, basi haina shida.
Mjomba, nakusikiliza.
Mjomba, kukuita kwangu hapa kwamba nimekuita, kuna ushauri kidogo inabidi unipe. Kutokana na mie toka nilipohamia hapa ni mtu ambaye nakutwa na mauzauza mengi sana katika hii nyumba.
Leo umeona kwamba mimi mlevi naweza nikakupa ushauri, si ndio?
Hata mlevi naye ni mtu.
Pale mwanzo kwa sio mtu, sasa hivi baada ya mauzauza ni mtu. Haya, nieleze ni lipi ambalo unaliona labda limekusibu wewe mpaka ukataka ushauri mkubwa kutoka kwangu mimi.
Hii nyumba inanitesa sana kwa sababu nimeikuta sijaijenga mie. Kwa hiyo sijui hao ambao waliacha huu mji waliacha katika mazingira gani. Kwa kujua kwamba kuna mjomba wangu mkubwa kabisa ambaye anaweza kanipa ushauri. Ndio maana leo hii nimekuita nikueleze shida na kwamba unishauri kitu.
Yo, sikiliza ngoja kitu kimoja. Kabla sijakupa ushauri wangu, naona nikuulize swali moja. Ewe, ni nani ambaye amekushauri wewe utoke kule uje hapa nyumba hii?
Hakuna aliyenishauri. Sema tu na katika mazingira ambayo kwamba kubadilisha hali ya hewa. Ndio maana nikatoka kule nikaja hapa.
Kubadilisha mazingira. Lakini unakumbuka siku moja nilikwambia mjomba, hii ndio nyumba ya kukaa wewe. Unakumbuka siku ile?
Ni kweli nakumbuka.
Oh, ulinidharau siku hiyo sana, nilikuwa mlevi, nililewa, sio?
Hapana, sijakudharau mjomba. Ila kutokana niliamua kubadilisha hali ya hewa na ndio maana nikaja huku.
Hapo nimekuelewa vizuri. Sasa kama umekubali kubadilisha hali ya hewa mjomba, si ndio hii ndio nzuri nzuri.
Sio ambayo hali ya hewa nilikuwa naitarajia.
Mjomba, sikiliza ngoja kitu kimoja. Ujue Nyinyi mna tabia ya kudharau kila mnayemuona labda yuko katika hali hii. Sio, unanielewa vizuri?
Mlevi pia ni binadamu vile vile.
Leo hii mlevi ni binadamu. Sisi siku zote tunapokuwa tunaongea jambo liko typical, yaani tuna confidence sisi tunapoongea kitu. Sawa? Lakini nyinyi mnachukulia tu yule itakuwa kalewa, hayo ni maneno ya pombe. Hakuna maneno ya pombe mjomba. Mimi naangalia mbali sana. Naona kuliko uliko kuona wewe. Japo najua tayari unasoma, akili zako hazijachanganyika na kitu chochote. Lakini kiufupi mjomba, hapa uko kwenye majanga makubwa. Mjomba, unajua kuna kwambia kitu kimoja. Hapa kwa nyumba hii mjomba kuja kwenye utopolo.
Mjomba, sasa utopolo maana yake ni nini?
Mjomba, ujue maana ya utopolo. Yaani ina maana wewe si tayari una mauzauza. Ina maana nyumba hii haifai.
Ni kweli haifai kwa sababu nateseka sana.
Ila sasa kabla mimi sijakushauri lile ambalo lipo kichwani mwangu, lazima nijue na wewe kichwani mwako umebeba jambo gani.
Mimi sina wazo na ndio maana akakuita mjomba wangu nishauri.
Yaani huko tu basi nikachukua ushauri kwa mjomba.
Ehe, ndio maana akakuita mkubwa wangu unipe ushauri.
Hilo ni zuri tu, lakini mimi ninachokushauri mjomba wangu, ushauri wangu mkubwa kabisa mjomba. Naona tukaze tu.
Utaendelea vipi kukaza wakati mimi naumia?
Ndio unajua hii shamba la Bwana Heri na mbuzi wa Bwana Heri.
Mjomba, mjomba. Sasa unaenda wapi mjomba? Unaacha kutusaidia wewe unaondoka.
Mjomba niache, niache kabisa mjomba. Wewe si ndio kwa kimbelembele wewe unafikiri maua mbele? Wewe si umemshauri kaka yako kule kwamba mtoke kule tuhamie nyumba hii. Sasa unataka ushauri gani kutoka kwangu?
Mjomba, sawa yaliyopita tugange yajayo. Unajua tunateseka sisi.
Unataka tugange yajayo, si ndio wanawake? Sasa haya ya kuganga yajayo tayari nishamaliza kwa kaka yako. Nimeshampa ushauri wote. Sawa, naomba kaka yako, si tuendelee kukaza tu hapa hapa mjomba.
Sasa mjomba, ukisema tukaze, ujue sisi tunaumia.
Mjomba anasema hivi, tukaze hapa hapa kwenye huu utopolo mjomba, mtapona tu mwaka huu.
Sikia basi mjomba, mjomba tusaidie. Unajua siku zote mjomba ni mama anasemaga. Wewe ndo mama yetu mjomba.
Mimi ni mjomba yenu, yule ni mama yenu. Nasema hivi mjomba, tuendelee kukaza kwenye ule utopolo. Kwa nini?
Kwa mjomba ndo unaondoka hivi. Kazi nayo usiku leo.
Mimi ndugu yangu, kama nilivyokuambia, hii nyumba ina zindiko kubwa sana.
Mimi nimekuelewa sana. Ila ingawa huko nyuma nilikuwepo na bisha, lakini leo kufikia hatua mpaka nakuita hapa, ina maana matatizo yasha nizidi.
Ndio maana nikakwambia kuna wewe una kitu dharau sana. Yaani una kitu dharau ndugu yangu. Na mimi napenda sana nimsaidie binadamu mwenzangu. Udugu sio mpaka kuzaliwa.
Sasa nimekuita wewe, kubwa zaidi unipeleke kwa yule mtu ambaye anaweza akanisaidia.
Sasa kuna kitu kimoja unaweza ukipata wewe, unaweza kupata kama 50,000 hivi.
50,000 sio shida katika tatizo kama hili.
Basi sawa, kesho asubuhi hapa tudamke tukafanye mambo.
Nipo tayari kwa kweli yani.
Lakini kitu kimoja iwe siri.
Itakuwa ni siri kwa sababu tatizo si la kwangu mimi.
Hamna shida.
Vipi bwana?
Safi, niambie ndugu yangu.
Safi za huko.
Za huku tunashukuru Mungu, salama tu.
Ndugu yangu mimi nakusubiria hapa, twende ile safari ulioniambia kule. Maana ndo unapajua.
Ah, nakumbuka kaka. Da, ila kuna dharura kidogo imetokea, nataka niirekebishe.
Dharura?
Dharura kaka, kwani wewe hujui mambo ya familia ndugu yangu?
Sasa ndugu yangu kama dharura, sasa mimi nitafikaje kule?
Nalijua hilo ndugu yangu.
Maana mimi ndo nakutegemea wewe.
Nitakuelekeza kaka.
Utanielekeza kwa njia gani?
Ah, babu, simu si zipo au umesahau?
Aha, huyo mtu maarufu.
Huyo mtu maarufu kweli, hautopotea.
Aha, utanitumia na message ya maelekezo.
Ndio, hivyo hivyo kaka.
Basi fanya hivyo, wewe nitumie message ya maelekezo, mimi nitafuata maelekezo.
Imeisha hiyo.
Kama maarufu itakuwa haina shida.
Ila uzingatie masharti ndugu yangu.
Haya, sawa sawa.
Ama kwa hakika kila mwenye kuianza safari hutamani sana kufika salama na kwa muda mwafaka. Lakini pia kila tunapopiga hatua huibuka vyanzo vya kupunguza kasi mwendo wetu. Najua unatamani sana kujua nini kilitokea baada ya kufika safari yangu. Wanenayo na wasemayo wahenga, kuna utofauti mkubwa kati ya sharti na masharti. Kwa upande wangu nilipewa masharti ila nikazingatia sharti.